Warembo, wache niwashow kitu kidogo. Wache niwashow kitu moja warembo, wache niwashow tu kitu. Unaweza pata mrembo wa saisi, mrembo vizuri tu, ni mtu ni mrembo. Ameshang'ara tu vizuri. Lakini anakuambia ati hana pesa. Mimi saisi Mungu akinibadilisha tu saisi anifanye nikuwe demu saisi tu, nikuwe tu mrembo. Wasee wanaweza juta kujuta. Mtu haezi nipigia simu nikareceive bila pesa. Mtu haezi nisimamisha nikasimama bila pesa. Ningekuwa na wakula kuwakula, ndio kwa maana Mungu alijua akaniumba mimi nikakuwa boy. Sahizi nikikuwa tu msichana, hey, naweza pasua hii Kenya, eh? Hawa wakubwa wenye mnaonanga wakijifanya wasanii kama wakina Diamond, ningekuwa nimeshapita nao kitambo. Hao magavana, Watu wenye wako na pesa, hao masponsa wenye wanapitanga na magari kubwa kubwa, ma Range Rover hawa. Hao ningekuwa nimeshapita nao. Sasa pata mtu ni msichana na ni mrembo. Kwao pato wangali wanaishi kwa kanyumba kama mabati, hawajajenga ghorofa. Na hizi pesa zenye unakulanga wanaume hizi zote unapelekanga wapi? Siku hizi ni akili, tumianga akili mtu wangu, tumianga akili. Kama wewe ni msichana ni mrembo, enda kwa mtu mwenye ako na pesa mzuri. Yule mtu atakulisha vizuri. Achana na hizi vitu tutoko tutoko tu tunye tunajifunza mambo. Uto tukuku hatuna chochote. Napata mtu anasema ati nani hana kakitu lakini mimi nampenda tu. Hii hapana. Enda kwa mtu mwenye ako na pesa nani. Enda kwa mtu mwenye ako na pesa. Acha kukaukia kwa mtu mwenye hana chochote. Na hakuna mambo ya kuoleka mapema. Ni pesa tu, ni pesa tu ndio yenye tunataka. Pesa tu. Hakuna mambo ya kuoleka mapema, ni pesa tu tunataka. Mi nashindwanga na nyinyi sana. Washenzi nyinyi. Hatunalala njaa na maboi wako na pesa. Kuna ndugu zangu hapo hivyo wanafanya security, ndugu zangu za mji wa mjengo, ndugu zangu maaskari, hao watu wako tu na pesa na hawana mahali pa kupeleka. Na hata wewe usipochukua kuna tu mtu mwingine atachukua. Acheni kuhurumia wanaume. Mnahurumianga wanaume wa nini? Mwanaume si mtu wa kuhurumia. Mwanaume unamuhurumia wa nini? Mwanaume ni mtu kama mnyama, akishakupea mimba anakuacha hapo hivyo. Hasa pia wewe ukimpata unamchangamkia. Hiyo kitu yenye iko kwa mfuko unaichukua unakula. Hata akikujaza mimba usikuwe na unaona ni kama unaumia. Pia wewe mpeleke hasara. Mpeleke hasara kabisa. Na nilikuwa nataka kuambia wanawake wenye mko nyumbani. Mwanaume ukizaa na yeye mtoto akulipe. Mtoto mmoja 10,000, mwingine 10,000, mwingine 10,000. Hivyo. Ama kama ni bwana yako ni mtu anajiweza kidogo, unamwambia nikikuzalia mtoto mmoja unanipea 20K. Nikizaa mwingine unanipea 20K. Hapo hivyo hakuna hasara yenye utakuwa unaenda. Siku hizi ni kulipishana, mtoto mmoja 20K, mwingine 20K. Sapata muda amezaa watoto wengi na hata hakuna pesa yenye umewahi mpea. Unaoshanga mtu, mtu anaenda anachafua nguo, jasho yake imeingia ndani nini nini, unaosha nguo mpaka unaoshea mtu nguo ya ndani. Hauonangi kama hiyo ni aibu? Wanawake inafaa mlipwe bana. Inafaa mlipwe, si ati nini, inafaa mlipwe. Ni kwa vile tu nyinyi ni wajinga na nyinyi ni wapole, ndio kwa maana mnaachanga watu wanawafanyia tu ujinga. Hebu imagine mtu umemwoshea koti vizuri, umemng'arishia mpaka akitembea huko nje sasa ameanza kuonekana na mademu wengine, sasa ameanza kukufanyia madharau. Hivyo ni vizuri kweli haki? Hivyo si vizuri. Inafaa mlipwe. Ukiosha nguo ya bwana akulipe. Ukiosha hiyo ya ndani akulipe hata pesa mingi kabisa.
Hiyo ni uchafu yake umeshika. Haujui venye alikuwa ametoka huko nje, ni wakina nani amekuwa nao, ni nani amelala naye huko nje, huwezi jua. Sasa ni kitu yenye inafaa ulipwe we kama demu. Usishike uchafu tu ya mtu bure. Ukilala na yeye ni pesa. Ukimhaki ni pesa. Acheni kuhurumia hawa watu. Hawa watu mi hutamani sana. Nimejaribu hata kuvaa hata kama karinda, nijaribu kujirembesha rembesha huku nje pia mi nionekane. Hata kama mi ni mwanaume lakini nimeshindwa. Sahizi Mungu akinitengeneza tu kuwa demu, nakwambia ile mambo yenye naweza fanya hapa Kenya ni makubwa. Hapa duniani, hii dunia mzima inaweza nijua. Hii dunia mzima inaweza nijua. Itanitambua kunitambua. Itanitambua kunitambua. Achana na hawa. Sasa najua wanawake nyinyi, wanawake nyinyi, wanawake nyinyi. Surely. Unakaa kwa boma ya mtu, unangojea mtu watoto wake, umezaa na mtu mtoto. Mtu anakuachia 50 bob kila siku. We nao umetulia tu hapo hivyo, hata huwezi enda na mpango wa kando. Hauwezi enda hata na mpango wa kando. Nyinyi mnakuanga na vitu. Akili zenu ni mbaya ama ni aje? Akili zenu ni mbaya wanawake. Akili zenu ni mbaya. Akili zenu ni mbaya. Mtu anakuachia 50 bob kila siku. Akili yako ni mbaya. Mwanaume kama inafaa aache pesa. Aache kitu kama 2,000 kwenda juu. Si hata anakuachia 50 bob. 50 bob hata haitoshi ukali nini? Haitoshi hata lunch peke yake. Escort peke yake hata haitoshi. Mimi hata kama huku Kakamega, Kitu kama hata 50 bob, hii ukali shelipi, mwanamke anakulanga akiwa peke yake. Na hata hiyo ni shelipi tu umeacha tu ka 50 bob tu. Nakuachia tuko na watoto na umetulia tu pale. Nikiwa mimi nakwambia naweza chanua hii Kenya, eh? Nyinyi mnafanyanga ujinga na hao watu. Ni ujinga mnafanyanga na hao watu. Siwadanganyi. Hiyo ni ujinga mnafanyanga. Ama nyinyi mafala. Usitulie tu na mtu, mtu akuumize tu bure, mtu anakuumiza tu bure. 50 bob, mtu anakuachia kila siku. 200 mtu anakuachia asubuhi. Wanawake kweli nyinyi hakuna siku mtakuja kuchanuka. Hakuna siku mtakuja kuchanuka. Hebu imagine kitu cha kwanza, mtu anakuachianga hiyo 50 bob kila siku. Mtu anakuja na hawa mademu wengine. Unajua sasa mwanaume ukimwachia pesa anaanzanga kufanyia raha. Anaanza kukuletea hata mademu kwa nyumba, nini nini nini. Vitu kama hizo. Juu ni pesa ako nazo. Lakini ukianza kumpeleka hasara ya pesa, hata kuwa anaenda hata huko nje. Unajua mademu wa nje wanatakanga pesa. Hasa wakati atakuwa anafika huko, wanamuomba pesa inakosekana, ndio kwa maana sasa hatakuwa anafanya hizo vitu. Lakini sasa ukiacha tu bwana yako na pesa mingi, Hivyo hata utakuwa unataka apotee. Utakuwa tu hata wewe mwenyewe unataka hata apotee. Si vizuri kuachanga nini? Si vizuri kuachanga bwana na pesa. Hivyo si vizuri. Changamkeni bana wanawake, changamkeni, acha kukaa machizi, acha kukua chizi manze. Changamkeni. Ati 50 bob anakuachia kila siku. Na mtu anakuachia hivyo 50 bob, alafu anakuletea mtu kwa nyumba, anakuja na kupiga na kupiga hata na kufukuza. Ama unasapata mtu amepika, amekupiga, amekupiga, amekupiga. Alafu kisha umelala na yeye kwa nyumba. Chukua hata hiyo maji moto, chemsha, weka tu maji kwa sufuria vizuri, maji ichemke tu mzuri. Mpelekee maji ingine kwa bafu yenye ni baridi. Akiwa anaoga kwa bafu, fungua mlango, mmwagie maji moto aungue hata akufie huko. Chukua kisu dunga nayo mtu. Ni nini wanawake mnafanya?
Unajua nyinyi, mimi huwanga naona kama nyinyi ni mafala nyinyi. Nyinyi ni kaa ni mafala. Hata mtu na kisu. Choma mtu na maji moto. Mtu aungue mpaka ashindwe kutembea. Si hata ati mtu anakupiga tu bure na umenyamaza tu, wewe unampenda, nampenda. Wewe unampenda na yeye hakupendi. Wanawake nyinyi kweli, nyinyi ni mafala aki. Nyinyi ni mafala. Nyinyi ni mafala. Wacha tuseme tu nyinyi ni mafala. Nyinyi ni mafala bana, nyinyi ni mafala. Mimi nimechoka na nyinyi, nyinyi ni mafala. Kama tu kuchoma mtu na maji moto peke yake unashindwa. Mtu amekupiga, mtu yaani wewe ni kama ngoma yenye inapigwangwa kwa kanisa ya Tubaini. Ama SDA, hizo ngoma zenye wa nini, wa piganga wa kina Legio Maria wa Korino. We ni kama ngoma ya Korino. Huwezi fight. Huwezi choma hata mtu na maji moto. Mtu ndiye amekupiga, ako hapa hivi kwa kitanda analala. Analala aking'orota horo horo horo. Na huwezi mchoma hata na maji moto. Hatuna muhurumia. Sasa ni roho gani mzuri hiyo? Ni roho gani mzuri hiyo yenye unahurumia mtu hiyo? Unahurumia mtu ati juu uko na roho mzuri. Mambo ya roho mzuri tuliachana. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na roho mzuri na akauawa. Sasa we ndio ni nani? We ni nani tunajifanya tuko na roho mzuri, eh? We ni nani uko na roho mzuri? Yesu mwenyewe alikuwa na roho mzuri akauawa. Hata hati akasamea ule mtu mwenye alimuua. Mpaka saizi Yesu aliuawa, saizi Yesu ako mbinguni. Juu tu ya ujinga. Wanawake nyinyi chanukeni haki. Chanukeni, unajua mimi nawahurumianga sana mkipigwa. Umezalia mtu wa watoto wengi. Unajua mimi kwanza mimi huwanga nahuzunika sana hapo mahali. Wewe umebeba mtoto nini, umesakata hiyo rumba yenu. Nikisema kusakata rumba nyinyi wenyewe mmejua. Tali umesakata sakata rumba, umesakata rumba mpaka umemzalia mtu watoto kama tano, sita, saba. Mtu anakupiga, anakuletea mtu mwingine kwa nyumba. Huwezi sikia uchungu hata. Ah, wanawake nyinyi mnatuangushanga bana. Wanawake mnatuangushanga. Mnatuangushanga sana, si ati nini, mnatuangushanga sana.